Na haya mapungufu tunayoyaona kwa baadhi ya wake zetu na kwa wanawake baadhi ya Waislamu, inawezekana kwa sababu dini hawaijui. Leo wanawake wengi wa Kiislamu wanakwenda kuombewa huko na wasiokuwa Waislamu, wanachukua maji yaliyoombewa kwa jina ambalo sio la Allah, sijui wanakanyaga mafuta, si mafuta gani, wanabeba maji, wanabeba mafuta, wanaleta majumbani mwao. Wewe mme unakoroma, huyu haelewi, ule mzigo unabeba wewe. Yule hana elimu ya jambo hilo, anachukulia kwamba ni kawaida, tena ni kutokana na hali alionayo, ya mtihani alionayo, anachukulia kwamba sasa mimi nitafanya nini bwana? Anaamua kuchukua maamuzi ambayo wewe mwanaume anakutia kitanzini mbele ya Allah. Wanawake wa Kiislamu wapo wanakwenda kuombewa, na sio kuombewa, na wao wenyewe wanatoa ushuhuda kama wanavyosema ushuhuda, Yesu kaniponya. Anasema maneno mwanamke wa Kiislamu, mume wake Muislamu, ye mwenyewe mwanamke Muislamu, analaumiwa nani? Na kati wewe umemweka ndani, elimu ya dini hana, hamtambui Mola wake, hajui mipaka yake, yani hajui Uislamu wake unamtaka aishi vipi, afanye nini, jambo gani haramu kwake. Unakwenda kumlaumu mkeo, mkeo haswali, unakwenda kumchapa makofi, kwa nini hauswali? Swala yenyewe anajua umuhimu wake, anajua umuhimu wa swala, anajua faida za kuswali, anajua hasara za mtu asiyeswali. Mweupe swala yenyewe kuiendesha hajui. Unamwambia swali, ataswali kwa watu umemlazimisha, ukiondoka yule haswali, kwa sababu hajui umuhimu wa swala, hajui hasara za mtu asiyeswali, bali yeye mwenyewe namna ya kuendesha ibada yake hajui. Na shida ni wewe unakwenda kumlazimisha kutekeleza, hajakuwa njia kuliendea jambo, hujampeleka, haujamsomesha. Ndugu zangu, tunajichimbia mwanandani wenyewe, tunajichimbia mwanandani sisi wenyewe. Kama wewe utamlaumu mkeo kwa sababu haswali, jiulize, elimu ya dini anayo? Hiyo swala yenyewe anaitambua vipi? Anaielewaje? Anaichukuliaje? Elimu hiyo anayo? Ili mtu alifanye jambo kwa uhuru, lazima awe analifahamu. Kama ni swala, aelewe faida za kuswali, ajue hasara za kuacha swala, lakini pia ajue namna ya kuiendesha hiyo swala yake yenyewe. Mwanamke huyu mweupe kama ngano, hajui swali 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 swali, vaa hijabu, vaa hijabu yenyewe hajui umuhimu wake, imetoka wapi hajui, ina nafasi gani kwa mwanamke hajui. Sana ukimwambia mambo ya gubigubi ataweza nani? Ninja ninja muda ninja ninja, mimi mambo siyawezi. Wauze makwapa tutatembea makwapa nje, kifua kipo nje, mgongo we, hajajua, hana elimu huyu na dini yake. Mzigo unabeba wewe, na wewe utakwenda kuwajibishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa miongoni mwa haki za mke kwa mume ni mume kumpa elimu ya dini, kumsimamia asome elimu ya dini, amjue Mungu wake, aijue dini yake, amjue mtume wake. Hili huwezi kutoka uepukane.